Swahili nadhani unajua mambo Uswahilini kwetu ukosi vyakula. Una kabuku kako unapata zako maharage, chapati unakula. Yule dada kumbe akija nyumbani pale anaangalia maisha tunayoishi, anamtumia mdogo wake message. Yaani wewe mwanamke ukakushika akili. Wewe unakubali mwanamke wako anakununulia chakula maharage ule. Hapo hajui kama hiyo hela ya maharage hajatoa mdogo wake. Ni mimi nimeenda nimepambana na jua la Kariakoo kuanzia asubuhi mpaka jioni, yule bwana anakula lakini bado anaongea maneno. Mimi nikaumia sana. Yaani zikawa maneno maneno nikachoka, ikabidi nimfuate. Nikamwambia kwani wewe wifi yangu unataka nini? Maana sikuelewi. Message unazomtumia mdogo wako mimi naziona kila siku na nikimuuliza cha kunijibu mimi hana. Sijui nini na nini acha kujitetea. Nikamwambia sasa sikia mimi naondoka kwa mdogo wako. Mtafutie mwanamke ambaye atakuja kuvumilia kumlisha yeye. Kwa sababu alichokuwa anafanya ni kulipa tu kodi. Lakini sijui kula, maana pale itabidi ununue maji, ulipe umeme, kuna kula, kuna mtoto kuvaa, vitu vyote viko juu yangu mimi hapa. Mtafutie huyo mdogo wako. Ah, sijui nini na nini, wewe mchawi. Nikamwambia sasa mimi mchawi? Kama utamtafutia mdogo wako mwanamke, olewa wewe. Ili hizo laba anazonipa mdogo wako ujifanyeje? Wewe upate wewe.
Pate wewe.
Basi mwanaume usifanye hivyo. Nikamwambia nimechoka. Mimi bado mdogo, hata miaka 30 sijafikisha. Ndugu zangu walinisusa kwa sababu nilibeba mimba. Sio kama walinitelekeza, hujanitolea barua, hujanitolea mahali. Nimekaa tu naye kwa sababu ni binadamu, najua unapambana, mimi napambana. Hatujui mwisho wetu. Nilitoka naye mbali, toka nasoma form 2. Basi tukakaa pale tukaongea, nikashindwa. Ikabidi tu kila mtu afanye maisha yake. Huyu anti yangu sasa alokuja kunitafutia kazi, yeye anakaa peke yake. Nikachukua vilago vyangu na mtoto wangu, nikapanga chumba. Yaani kwanza nikaanza kukaa na huyo anti yangu, nikawa najitafuta sasa. Nikanunua zangu godoro, nikapanga chumba, nikaanza kukaa na mtoto wangu. Siku zinaenda enda, napambana, lakini sasa mtoto wangu akawa anapata sana shida, yule anti yake akawa kama tena hamtaki. Ikabidi nimwanzishe chekechea, ana miaka 2. Shuleni yeye ndo wa kwanza kuingia, yeye ndo wa mwisho kutoka.
Mama aende kazini na mama akirudi kazini.
Mama aende kazini, mama ntilie asubuhi tulipokuwa tunafanya kazi, kila mtu anapewa kazi zake. Kuna anayeenda feri, kuna anayeenda Ilala, kuna anayefuata asubuhi kuni abandike maharage. Kile kitu kwa kinaniuma sana. Hawa ndugu zetu bwana, unathaminiwa ukiwa na hela. Mtoto wangu ilifikia tu akashikwa na limonia kwa sababu kipindi cha mvua yeye ndo kwanza shuleni, afu saa 2 naenda kumchukua shule. Ilinitesa sana, nikashindwa hata kuvumilia, ikabidi nimpeleke kwa bibi yake yule ambaye niliondoka kwa sababu ya mateso.
Pole, umpeleke kule mkoani sasa.
Nilimpeleka mtoto wangu mkoani akiwa na miaka 2 ili mimi nitafute maisha, kwa sababu sina pa kumpeleka.
Na kipindi hicho chote mtoto wakati anaumwa, babake labda au kufikiria hajafikiria kusaidia chochote hapo?
Yaani toka mimi nilipomchukua yule mtoto wangu kuanza kumlea mimi, ina maana alinisusia kila kitu. Kama niliweza kuwa nakaa naye anaenda kula, ajui mimi na mtoto wake tunakula nini. Vipi nikiwepo sipo.